Kwa majina ni Eyawa. So ukiangalia, nataka kuanza kwa hapo kwa 2027 kutakuwaje? Unajua Kasongo sahii amejiamini sana ati yeye ndo bado ataturule tena, ati yeye ndo bado ataongoza wananchi 2027, ati yeye ndo anapeleka Wakenya Singapore. Lakini nataka kuwaambia huu Kasongo huenda tena akakuwa president 2027 kwa njia ya uwizi. Hiyo kura yenye mtang'ang'ana kwenda kupiga haitakuwa free and fair, na mkitaka kura ikuwe free and fair hii Kenya, hiyo sasa itabidi kama mayouth, sisi kama mayouth tuwaambie wazazi, wazazi mkae kwa nyumba, hakuna kupiga kura 2027. Sisi kama mayouth ndo tutaregister, tukuwe na ID, tuende tupige kura. Kenya mzima mayouth ndo wapige kura 2027. Hiyo ndo itakuwa hii possibility ya Kasongo kwenda nyumbani, kwa sababu mayouth wenye wamesimama na Kasongo na hii serikali yake ni wachache, ni 1%. Mayouth wachache sana ndio wanasema maneno ya two term. Wengi wao wako kwa one term, wengine hadi wako kwa no term. So ukiangalia Kasongo 2027 anaenda kuiba kura na kuna hii possibility bado anaweza kuwa president tena, sijasema, lakini bado anaweza kuwa president tena, kwa sababu yeye ashajipanga, ashapanga watu wake kwa mkono, kwa mfuko, ashapanga masenaris wake. Ukiangalia kama wakubwa wa IEBC, mtu kama Ethekon, yeye ni mtu ambaye aliletwa na Kasongo na akawekwa hapo. Na ukiangalia Kasongo na Ethekon ni kama kitu moja. Kasongo ni rafiki Ethekon. That's why unaona Ruto ameweka huo rafiki yake akuwe mkubwa wa IEBC na bado kuna wengine pia. Hiyo inaonyesha venye kura ya kwanza tayari ilishaibwa. Kasongo alishaiba kura ya kwanza kwa kuweka rafiki yake kuwa mkubwa wa IEBC. Ingekuwa free and fair, Wakenya wangejichagulia mkubwa wa IEBC akuwe ni nani, ama tutoe mkubwa wa IEBC kutoka nchi ya ng'ambo, kwa sababu sahii Kenya kuamini wanasiasa pia ni ngumu. Tuchukue mkubwa wa IEBC hata kutoka hata kama ni USA, aletwe wakuwe hapa Kenya. Lakini Kasongo kuleta mtu yake, hii inaonyesha venye wameshaiba kura na sahii hatujapiga kura, lakini kura ya kwanza ishaenda. Sasa swali ni je, Kasongo atakuwa president tena ama ataenda nyumbani? Huyu jamaa anaenda kuiba kura na ataenda kuiba na the same round anaenda kuiba in a smart way, hamutajua. Hizi maneno yenye mnaona Ruto analeta ati mayouth, hizi maneno ya Nyota project sijui nini nini, unaambiwa ndo utake pesa fulani ende uonyeshe ID namba yako. Hiyo pia kuna njia ingine pia inaweza kuwa munapigia Ruto kura polepole pole chini ya maji na mjui. Unajua jamani smart na alishajua ground imtaki na ground imtambui. That's why ako desperate, anatumia namna yoyote, bora tu apate kura yenyu, bora tu akuwe mtu wa two term, aongoze tena two term, na si ati atakuwa anaongoza Kenya juu anawapenda wa Kenya. Yeye anaogopa ile aibu ya kutolewa ya kuenda one term kama president, kwa sababu hii Kenya kuna president ameenda one term. Sasa atakuwa anaona hiyo aibu. Yeye anataka aende two term, ndo after hapo akuwa anawachekelea. Eh, si mlikuwa mnasema nitaenda nyumbani, hii kitu simewezekana. Niliwaambia mimi ni mwanaume, vitu kama hizo. Na Wakenya mu make mistake, mupigie huyu jamaa kura. Hiyo finance bill yenye mlikuwa mmekataa, mmeenda barabara mkapigwa marungu, mkakula tear gas, hiyo finance bill inaenda kurudi, munaenda kuumia tena, na bado hiyo finance bill inaweza rudi bado hata before 2027, inaweza rudi hii mwaka ama itarudi after 2027, kwa sababu Ruto akiingia hapo raundi ya pili kumng'oa itakuwa ni ngumu, itakuwa sasa ni yeye aende mpaka amalize. Kwa hivyo sasa ndio tuko na chance mzuri ya kung'oa hii serikali ya Kasongo na wale wanasiasa wenye wajali kuhusu hii nchi, tuwatoe kwa pawa na tuchague wale ambao wanafaa, tukuje na viongozi vijana, kwa sababu wazee wamekuwa tapeli, wamekuwa wakidanganya hii nchi kwa muda mrefu. So Kasongo, ujaribu uibe kura 2027, hiyo siku ndio utajua kumbe hii Kenya ni kubwa kukuliko. Na juu umeanza kuiba lakini utamalizia. Na hiyo kumalizia kuiba ndio tunataka tuzuie.
Juu ukimalizia kuiba hiyo itakuwa imesemekana umekuwa president. Sasa hiyo kumalizia ndo unataka kuharibu. Na ujaribu uibe kura, hiyo siku ndo utajua kumbe wa Kenya hatukuwa tumelala, bado tulikuwa tunakuonea 18 na tulikuwa tunakusoma tu polepole. Bado hatujarudi kwa streets. Maneno ya streets bado inapangwa kwa sababu wanasiasa bado mnatudanganya. Mnatudanganya na matisha na makofia, tuvae tukae tuko smart na wananchi wako njaa. Tukuli hizo t-shirt zenyu, hatukuli hizo makofia zenyu. Tutakula empowerment, tutakula makazi ambao mtakuwa umesaidia nao wananchi. Tutakula ile maendeleo ambao mtakuwa umeletea wananchi. Hizo ndio vitu tunataka. Hizi maneno ya 200 yenyu na matshirt zenyu zenye naona hadi watu ODM wanang'ang'ana nazo wakitembea nao kila mahali na members wa UDA, hizo zote ni takataka. Wakenya kuleni pesa wanasiasa, lakini kura msiwapatie. Kasongo, pesa yako itakulwa, utapigiwa makofi, watu wataimba 10 bila break, lakini kura tutakupatia. Sana sana sisi mayouth tumekuwa wajanja na tunajua maana ya mind game na maana ya uongozi bora. Kura tukupatii, kura tuwapatii nyinyi wanasiasa ambao hamutusikizi. 2027 jaribu muibe kura, kuna watu watakimbia hapa nje. Kuna movement sasa hii imekuja inaitwa Miwa Movement ya kutoa wanasiasa mbio kwa sababu hawasikizi ground. Na kuna wakati itafika hii Kenya, unajua mimi naongeanga tu hivi kimchezo mchezo, na hizi vitu zinakuja zina happen. Kuna wakati itafika hii Kenya Ruto kwa unataka kusikiza story ya wanasiasa, especially kama huku unafanyia wananchi kazi na huku unawasikiza, tutakuwa tunawatoa mbio, itakuwa tu ni mbio mawe na hiyo maneno ya kusalimiwa. Hatutakuwa tunataka hiyo story yenu. Na kama wanasiasa tuliwachagua na watusikizi, si basi tu divide Kenya basi, wanasiasa wakae huko wakijiongoza, wakiuana huko, sisi wananchi tukae huku tukijiongoza na tukiruliwa na mapastors. Kuna wale mapastors waaminifu hii Kenya, wale pastors wa Mungu. Si lazima tuongozwe na wanasiasa, tunaweza ongozwa hata na mapastors. Juu siasa hadi iko kwa Biblia, lakini maneno ya upasta iko kwa Biblia na tunafuata Biblia takatifu. Kwa hivi maneno ya siasa, hii siasa bado ni mchezo mbaya, hizi ni utakataka tu. Hao watu wako hapo tu kujibenefit kama wao. Wengi wao hawasikizi wananchi, hawajui kenye wananchi wanapitia na hawatembei kwa ground. Kwa ground wanatembea tu wakati wa campaign, lakini hizi masaa zingine hawatembei. Kiongozi hadi hezi enda pale nje kwa hoteli aone venye wananchi wanaendelea, wanakula nini, mazingira iko aje pale kwa hoteli, hapo nje hoteli mazingira iko aje, na wakiona kama kuna shida washughulikie hizo kaunti, washughulikie hizo mazingira, vitu kama hizo hawaoni, hawatembei ground. That's why nasema hakuna haja Wakenya mu waste time kupanga line, unachomwa na jua, hujakula lunch, uko njaa, kwenda kuchagua kiongozi mwenye hata kusaidia, una waste time yako bure. So heri tumalizane nao viongozi wazee wote. Mzee mwenye tu tunaweza bakisha tu hapo tu maybe ni watermelon peke yake ambaye ni Kalonzo, au wengine wote waende. After hapo tukuje nao viongozi vijana hawa damu mpya, wenye vijana wenye wako ground, wenye wanajua kenye vijana wanapitia, hao heri muchague hao. Hao watu kama kina Kasongo, hao wazee hao ni watu tu kuwadanganya na kuwachezea game. Na wananchi mtaishi mkidanganywa, mtaishi mkiingizwa box mpaka ile siku yenye mtafunguka macho. Na msiposikiza kenye nasema, mtaishi kuandamana, mtaishi kupigwa marisasi, mtaishi kuumia, uchumi itazidi kuendelea juu, wanasiasa watakuwa naomoka, nyi mukikuwa maskini, kwa sababu mulikataa kusimama kama wananchi mupiganie uongozi bora. Meanwhile, nataka kushukuru mayouth, mimi nikiwa mmoja wao, kwa sababu sisi tuko kwa movement ya kupigania uongozi bora na hatuna party, tuko partyless. Hata mie yawa mi sina party. Hizo party hizo ni utakataka mbele yangu, kwa sababu hizo ni group group, mavikundi vikundi ya wanasiasa kujiunga, kuona venye watadanganya wananchi, kuona venye watachukua pesa ambayo inapaswa kusaidia wananchi, wanachukua wanaweka kwa mfuko yao.
Alafu wanatudanganya watu wameenda nchi ya ng'ambo kwenda kuleta loan, watudanganya watu watatuletea maendeleo, na kumbe hakuna kitu kama hiyo. Na hadi kumbe maisha kumbe ikwangi ngumu hapa nje. Wanasiasa ndo wametuprogram ati maisha ikuwe ngumu. Maisha si ngumu, wanasiasa ndo wanafanya maisha ikae ngumu. Bila wanasiasa maisha itakuwa ngumu. That's why kama watufanyii kazi ili tuwatoe mbio wote, tukae hata bila wanasiasa. Tunaweza ongozwa na machiefs, tunaweza ongozwa na mapastors watakatifu, wale pastors wa Mungu, pastors watakatifu, si pastors wataka kitu. Hao ndo wenye wanaweza tuongoza. Meanwhile, mujipange na muchukue ID, mayouth muchukue ID. Si kwetu kazi tu ni mbwekse mbwekse, kwenda kwa barabara, maandamano, kupiga TikTok kwa maandamano, kuenjoy venye mnakula tear gas mkikimbizana na mapolisi na una ID. Kijana chukua ID, msichana chukua ID. Hiyo ndo kitu ambao unaweza hiyo ndo weapon yako kwa sahi ya kujipigania. Weapon number 2 sitataja kwa leo. Kwa sahi weapon number 1 ni ID. Hiyo ndo inaonyesha we ni Mkenya asili na unapenda nchi yako na uko tayari kuchagua kiongozi ambaye anafaa, kiongozi ambaye ataleta maendeleo, kiongozi ambaye atapigana venye wewe utapata kazi, menye ataleta youth empowerment, menye ata make sure hata mama yako akiuza pale nje kwa kibanda ako safe, biashara yake ipigwi teke, iharibiwi, achomwi na jua, aking'ang'ana kukutafutia venye utakula ama venye utasoma. So Wakenya mujanjaruke na mjue viongozi wenye wanafaa. Meanwhile, Kasongo we ni one term na tusisumbuane. Tunataka kiongozi mwingine menye anatupeleka Singapore. Huwezi tupeleka Singapore. We Singapore yako ni umaskini, ni Singapore. Hiyo tu ndio Kenya unajua. Singapore si Singapore. Wakenya mulidanganywa. Hiyo R na E imeletwa hapo ya bure. Inapasa kuwa hiyo ni O na R. Hiyo R na E ati Singapore, hiyo ni Singapore. Mnachezewa akili na mtazidi kudanganywa mpaka dakika ya mwisho. Na sijui kama mnaona hii kitu. Unajua Kenya mngekuwa na akili kama yangu kwamba inawezekana huyu jamaa kwenda nyumbani, mungeharakisha muchukue ID na mujiamu kabisa. Na mahali popote penye anaongea museme hiyo ni uongo, kwa sababu ni mtu wa michezo mingi, mtu wa uongo, mtu ambaye alibarikiwa na nyota ya uongo, mtu mwenye midomo tamu. Ushaikuwa na rafiki mwenye ako na mdomo tamu, yani mtu ako na mdomo tamu anaweza kuconvince. Unaweza letea ugali kwa meza kuconvince hii si ugali, hii ni kitu ingine, hii si ugali. Akuconvince mpaka uingie box. Useme yenyewe huyu jamaa, hii yenyewe nao si ugali. Na wewe mwenyewe ulikuwa unajua hii ni ugali, kumbe si ugali. Mdomo huo jamaa ni tamu mpaka akakuconvince kabisa. Na huo jamaa ni Kasongo ambaye ako na nyota ya kudanganya wananchi. Hawa watu hawatakii mazuri, wanataka muishi mukienda kwa mkutano yao mukisema tu tamu mnachomwa na jua hapo, hujakula lunch. Ya after hapo anaenda kukula lunch Karen, anakula lunch kwa ndege, anasikia vizuri, unabaki hapo ukiumia. So Wakenya huwa nawahurumia sana. Na tukue watu wajanja na tuerevuke, tujue maana ya uongozi bora. Usikuwe tu unasema one term ama two term na hujui nini unamaanisha. Jua maana ya kusema one term na maana ya kusema two term. Na kama wewe ni youth na umefika miaka ya kupiga kura, usikose kuchukua ID upige kura. Kwa hivyo itakuwa ni kitu mbaya sana, wenzenyu wamekufa, bado mumeenda kupiga kura mkarudisha wale viongozi wenye wameua wenzenu. Si umeona majenzi wengi wako kwa rewa, wako kwa gunia. The best revenge ni kutoa wanasiasa kwa uongozi, ili spirit ya wale wenzetu wenye wamekufa kwa barabara itakuwa inafurahia, itakuwa inasema at least ndio tumekufa, lakini wale wenzetu wenye wamebaki uhai wamepigania kenye tulikuwa tunataka hata sisi tukue uhai na wakaipata. So kama hao maspiriti ya wenzenyu watakuwa wanafurahia mahali penye watakuwa hapo. Na asanteni sana, na kwa majina ni hawa.